Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kwa uwezo wa Mungu tunakutana tena kufundishana neno la Mungu. Itakuwa ni jambo la busara na baraka kama utaweza kunisikiliza kile ambacho tunakwenda kujifunza. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ahadi za Mungu huwa ni timilifu. Twende tukalisikie neno la Mungu. Mungu anaishi ndani yangu, na huo ndio urisi wa wana wa Mungu. Ukiona wewe ni mrisi wa mwana wa Mungu, jua Mungu anaishi ndani yako. Biblia inasema kwamba tumefanyika maskani ya Mungu kwa Roho Mtakatifu. Biblia pia inasema kwamba amjui kwamba nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na kama unaamini kuwa Mungu alifanyika mwili, utaweza kusadiki maneno haya. Kama umeamini haya maneno, piga kifua na useme wewe si mtu wa kawaida. Amen. Kama unasadiki maneno haya na unapenda Roho Mtakatifu uwe naye mahali popote, sema maneno haya: Roho Mtakatifu, tawala mawazo yangu. Roho Mtakatifu, tawala akili yangu. Roho Mtakatifu, tawala ufahamu wangu. Roho Mtakatifu, natamani nikuone. Roho Mtakatifu, niongoze. Basi Mungu si mchoyo na atakupa Roho Mtakatifu akuongoze katika jambo lako. Sababu hiyo, kila unachofanya mkaribishe Mungu, mkaribishe Mungu na usikimbilie kushtaki moja kwa moja kwa Mungu ikiwa Roho Mtakatifu yupo karibu yako, anaweza kukusaidia kwa chochote. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu unisikilize maombi haya, na akasikie Mungu, na unipe nguvu, unipe ufahamu, unifunulie zile siri ambazo natakiwa kuzijua, ambazo wengi wamefichwa, lakini kwa uwezo wako naomba nifunuliwe. Baba, nipe nguvu, nifanye daraja la kusaidia wengine. Kwa nguvu zako Baba, nipe nguvu ya uponyaji, nifanye daraja Baba. Nahitaji kukupokea Baba, na uniongoze kwa kila aina. Nipe rehema zako, nipe rehema zako, nipe kibali chako Baba. Umefanyika kuwa baraka, basi na mimi nifanyike kuwa baraka kwa wengine Baba, kama ulivyomtukuza mwanao Baba, ukalie kiti chako cha enzi Baba, usiokuwa na mwanzo wala mwisho. Wewe Baba ni Alfa na Omega. Roho Mtakatifu, tawala mawazo yangu, tawala akili yangu, tawala kila kitu changu Baba, niongoze katika maisha yangu, nipe akili ya kufata njia zako Baba, nipite katika njia zako, nipite katika fahamu zako. Maneno ya Mungu ni matamu, maneno ya Mungu yanatutia moyo. Ndio maana siku zote Mungu anatuambia usiogope. Siku zote Mungu anakupa nguvu, usiogope. Mungu apendi kukupa hofu. Shetani ndiyo mwenye tabia ya kukufanya uogope. Anaogopesha watu, anataka upate hofu ili ushindwe kuwa karibu na Mungu. Mungu hawezi kukuacha kama umemwamini. Anataka upate hofu ili ushindwe kuwa karibu na Mungu. Mungu hawezi kukuacha kama umemwamini. Unaachaje kumwamini Mungu? Hata ukisoma ile Isaya 12 mstari wake wa 2 mpaka wa 3 utayapata maneno hayo. Nikukaribisha ndugu yangu, acha kuogopa. Na ukiwa ndani ya Mungu akikaa ndani yako huwezi kuogopa. Mkaribishe Mungu sasa. Jipige kifua, jipige kifua kama wewe umeamini, kwa sababu alisema kwamba ukiwa umeamini basi wewe utakufa kamwe. Tumkaribishe Mungu na tuende sambamba na yeye. Usitake kujiongoza kwa hekima yako.
Kabidhi Roho Mtakatifu aweze kukuongoza na utaona matokeo mazuri kutoka kwa Roho Mtakatifu. Amen. Shalom, shalom.